Waqala Anas radhiyallahu anhu, na amesema Anas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, idha ktaba saimu, pindi anaposengenya mfungaji, aftara, amefungua. Allahu akbar. Umekaa wakati ule unamsengenya jirani yako, unamsengenya ndugu yako, unamsengenya mzazi wako, unamsengenya rafiki yako, wakati ule unasengenya, Anas anakwambia umefungua tayari, hujafunga. Na leo kusengenya kunaanza majumbani mwetu, kupitia maskani zetu, kupitia mitaa yetu, makazi tunayoyafanya, watu wanasengenyana, na mtu huyo anakwambia saumu ya leo ni kali, na ili hali kumbe wakati anasengenya hana saumu mtu kama huyo. Je, ni Waislamu wangapi ambao kila mwaka anafunga mwezi wa Ramadhan, lakini kumbe hana kufunga kokote, kwa sababu sifa yake haachi kusengenya katika maisha yake. Maneno haya ameyapokea Ibnu Abi Asimi fi Zuhdi kwa nambari 121. Wakad thabata anna Aba Hurairata wa ashabahu, na hakika imethibiti hakika ya Aba Huraira pamoja na wenzake au marafiki zake, kanu idha samu, walikuwa pindi wanapofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kaadu fil masjidi, wanaamua kukaa ndani ya msikiti, waqalu, na wanasema wakati huo wakiwa ndani ya misikiti, nutahiru siyamana, tunazisafisha na kuzitaharisha funga zetu. Angalia wamchao Allah, angalia watu ambao Allah alisema amekuwa radhi nao na wao wamekuwa radhi na Allah. Wanapokuwa wanaitekeleza ibada ya kufunga, wanayaepuka majumba yao, wanaepuka sehemu za mazungumzo, wanaepuka mabiashara yao, wanakaa ndani ya msikiti wakisema wanazichunga na kuzisafisha saumu zao. Lakini njoo sisi ambao kwamba tunadai tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio kwenye biashara zetu, sio kwenye maisha yetu ya kila siku, hatuachi vitu ambavyo tunaharibu swaumu zetu. Akhrajahu al-Imamu Ahmad fi Zuhdi, vile vile ameyapokea maneno haya al-Imamu Ahmad katika kitabu kinachoitwa Az-Zuhdi. Wa an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Jabir mtoto wa Abdillah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, siku moja tulikuwa pamoja na Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Wartafa'at rihun khabithatun muntinatun, mara ikatoka harufu ambayo ni mbovu, tena harufu ile inanuka vibaya kabisa. Faqala, Mtume akasema kuwaambia masahaba, ataduruna ma hadhihi, je, mnajua hii harufu ni ya nini? Hadhihi rihun, hadhihi rihu alladhina yaghtabuna almu'minin, hii ni harufu ya wale watu ambao kila wakikaa wanawasengenya wenzao. Subhanallah. Kumbe wakati ule tumekaa tunasengenya, huwa kuna harufu mbovu inatoka, lakini sisi harufu ile wala hatuipati. Ndiyo maana wakati ule Allah alitaka kama miujiza harufu ile waipate masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha ndiyo Mtume akawauliza, hii harufu ambayo iko juu inanuka vibaya, ni chafu, mnajua ni harufu ya nini?
Mtume akawaambia hii ni harufu ya wale ambao wana sifa ya kuwasengenya wenzao. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wala yaghtab ba'dukum ba'dha, na wala wanadamu wasiwasengenye baadhi ya wanadamu wenzao. Allah analikataa hilo jambo. Kisha Allah akatoa swali katika hiyo aya, ayuhibbu ahadukum an yaakula lahma akhihi maita, je, anapenda mmoja wenu wakati anasengenya awe anakula nyama ya ndugu yake maiti? Yaani wakati unamsengenya mwenzako, ukiwa na mke wako, ukiwa na ndugu yako, ukiwa na rafiki yako, unamsengenya mwenzako, wakati ule unakula nyama ya ndugu yako maiti ambayo inayotoa uvundo, inanuka. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fakarihtumu, lichukieni jambo hilo. Sasa leo kusengenya kwetu kumejaa, na mtu ni kama tabia yake haachi kusengenya. Maneno haya ni sahihi, kayapokea Imamu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad kwa nambari 732. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utayapata kwa nambari 562. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.